Tarehe 21 ya mwezi huu ni siku itakayobaki kwenye historia ya Deo Senya na mke wake, hali kadhalika wahudumu wa afya hospitali ya Aga Khan ambao wanashangilia kazi walioifanya kuokoa maisha ya Silvia na mtoto wake mchanga. Mama huyu alikaa chumba cha wagonjwa mahututi kwenye hospitali hiyo ya Aga Khan kwa takriban siku 22 akiwa na maradhi ya COVID-19, lakini alifanyiwa upasuaji na kupata mtoto wake wa tano aliyepewa jina la Marco. Deo na mke wake wamezungumza nami kuhusu hatua alizopitia wakati wakikabiliana na maradhi ya COVID-19.
Mwanzoni mwa ile wiki ya kwanza ya mwezi wa 4 mimi niliugua. Nikawa naumwa kifua, sehemu za vichomi, nikawa nasikia joto na kichwa na mafua kwa mbali. Kwa hiyo wakati ule nilipopata hiyo hali, nilichukua tahadhari ya kwanza kabisa kujitenga na familia. Nikawaambia kwamba kwa sababu nilikuwa nasikiliza vyombo vya habari sana kwamba ukisikia dalili hizi jitahidi kutokaa na watu na nini. Kwa hiyo na mimi nilivyoona kwamba ile dalili imetokea, nilichukua tahadhari hapa nyumbani, nikawatangazia kwamba mimi najisikia hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata ile kuja kukaa pamoja tusali pamoja tena hapana. Kwa hiyo nyie muwe mnaendelea, kama ni chakula mimi nitakuwa naletewa tu chumbani mpaka niangalie kama je kweli hii hali ni yenyewe au sio yenyewe.
Katika kipindi chote unaumwa ulitumia dawa gani mpaka ukafika hapa ulipo sasa?
Mwanzo kabisa nilianza kutumia dawa za malaria. Nimetumia dawa za malaria kwa sababu ilionekana kama nina malaria. Nimetumia zile dawa nimemaliza, lakini hali ikazidi kuzidi kuongezeka zaidi maumivu. Nikaenda dispensary moja hapo, wakanipima, wakaniambia na pneumonia na kifua, lakini pia na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wakaniandikia dawa. Nikaja nikatumia zile dawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Nikaondoka nikaenda hospitali moja iko kule Kariakoo ambayo ni hospitali nzuri tu. Wakanipima ile full blood picture. Wakaniona kwamba nilikuwa nina mchafuko mkubwa wa damu ambao ndio ulikuwa unachangia mimi hali yangu inakuwa kama vile nilivyokuwa najisikia. Kwa hiyo daktari akawa amenipa dawa, akaniandikia na zile sindano za kuchoma kwenye mishipa. Kwa hiyo nikawa nachoma kila siku sindano moja. Kwa hiyo nikawa naendelea na zile sindano, lakini wakati huo huo nikawa naanza kutumia sasa zile dawa za asili, yale malimao, na nachukua limao, nachanganya na vitunguu saumu, nachanganya na tangawizi, alafu na vibrend na visaga, naweka maji ya moto kidogo, nikawa nakunywa kidogo kidogo. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo mara kwa mara, lakini nikatafuta pia mwarobaini, nikachanganya majani ya mapera, nikaweka malimao na vitunguu saumu, nikachemsha, nikawa najifukiza. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kila siku. Kwa hiyo nikifanya hivyo kidogo, nikawa najisikia vizuri kidogo, hali yangu ikawa inaendelea kuimarika.
Ulisema kwamba na mke wako pia alipata shida hiyo. Ni kwa namna gani ambapo mlienda kugundua na mligundua lini kwamba ana shida ya kupata maambukizi ya virusi vya corona?
Baada ya mimi kupona nilikaa kama wiki moja na nusu, ndo mke wangu akawa amejisikia kama mwili umechoka, kwa sababu yeye alikuwa ni mjamzito. Mimi nikahisi labda inawezekana labda ni uchungu unataka kuanza, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Nikamwambia au ni uchungu unataka kuanza nini? Akacheka akaniambia sio uchungu. Hali yake ilibadilika kabisa. Akawa hawezi kuhema, kifua kimebana kabisa, halafu huku anasema tonzi zimevimba. Halafu huku kwenye mapafu hali yamekaza. Baadaye wakatuelekeza hospitali ya kwenda, tukaenda, kule hatukupokelewa, tukaambiwa tunabidi tukaanze process. Kwa hiyo tukarudi tukaanza process ambazo zilitufanya mpaka tukafika wapi? Muhimbili. Lakini Muhimbili pale kukaonekana kwamba ile hospitali kwa mujibu wa maelezo ya pale haihitajiki kupokea wagonjwa ambao wanasadikika wana corona. Pale nikaona hapana. Nikamchukua, nikaondoka moja kwa moja nikaenda Aga Khan. Kweli walivyomwangalia, walivyompima, wakakuta oksijeni yake iko chini ya 50. Wakamchukua kwa haraka sana, wakaanza kumhudumia kwa dharura kwa hali aliyokuwa nayo, na dakika kama 5 hivi wakarudi wakasema kwa hali alionayo mke wangu lazima wamtoe yule mtoto ili kuweza kuwanusuru wote au kunusuru mmoja. Nikakubali, nikaletewa fomu nikasaini.
Pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mke wa Deo mwenyewe Silvia, ambaye naye amebainisha namna ambavyo aligundua kwamba amepata maambukizi ya virusi vya corona. Mwanzo ulijisikiaje mpaka ukagundua kwamba sasa hii ni corona?
Mimi nilisikia kubanwa na kupumua, kushindwa kupumua, yani ile napumua kwa shida. Ndio nikaomba msaada wa kupelekwa hospitali. Ndio nikaenda hiyo hospitali ya Aga Khan, ndio akanisaidia nikaweza kujifungua na akaweza kumtoa mtoto, na mimi nikabaki kule kaendelea na matibabu.
Katika hili ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwenye pito hili?
Hili kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa sana. Huu ugonjwa wa corona unatibika, na wengi wanaogopa kwenda hospitalini wakihofia kufa, lakini mimi nawashuhudia kwamba hospitali inaponya na huu ugonjwa unatibika pia.